News update kutoka hapa Global TV Online. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa mwongozo wa wasafiri namba 8 na tahadhari ya tishio la ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo uliojitokeza katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Katika kuhakikisha udhibiti wa magonjwa ya mlipuko na yanayosambaa kwa kasi duniani, serikali ilitoa mwongozo wa wasafiri namba 7 tarehe 4 mwezi Mei 2021. Kutokana na tathmini ya hali ya maambukizi ya uviko 19 duniani na mahitaji ya upimaji wa ugonjwa huo nchini, serikali imeuisha mwongozo namba 7 na kutoa toleo namba 8. Katika utekelezaji wa zoezi hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia wizara zenye dhamana ya afya zimekubaliana kwa pamoja kuanza kutumika kwa mwongozo wa wasafiri namba 8 kuanzia tarehe 19 Septemba 2021. Katika mwongozo huu, mambo muhimu yaliyozingatiwa ni pamoja na: la kwanza ni kuendelea na upimaji wa afya wasafiri waingiao nchini na upimaji wa uviko 19 kwa kutumia kipimo cha haraka cha COVID-19 Rapid Antigen Test kwa baadhi ya wasafiri wanaotoka katika nchi zenye maambukizi makubwa kulingana na mwenendo wa wagonjwa kwenye nchi wanazotoka. Serikali itakuwa ikiainisha nchi hizo mara kwa mara kupitia tovuti ya wizara. Kitu cha pili ni kutohitajika kwa cheti cha RT-PCR wala kipimo kwa mtoto wa chini ya miaka 5, wafanyakazi ndani ya ndege na abiria wanaounganisha safari. Jambo lingine ni madereva wa magari ya mizigo wote watapimwa kipimo cha haraka bila malipo wanapoingia nchini. Abiria wanaoingia nchini kupitia usafiri wa nchi kavu watawajibika kuwasilisha cheti halali cha kuthibitisha kuwa hawana maambukizi ya COVID-19. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa tarehe 8 mwezi wa 9 2021 na Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika kupitia mtandao kuwa kumejitokeza mlipuko wa ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, jimbo la Tshopo, ambapo watu 261 wameripotiwa kuugua na 129 kufariki. Hivyo ni vyema kuendelea kuchukua tahadhari, kwani magonjwa hayana mipaka, hususan mikoa inayopakana na DRC. Mtazamaji, na hayo ndio maelezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto hapa nchini. Kwa taarifa zaidi, endelea kukaa karibu zaidi na Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.